Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi kipya cha Maisha ya Ughaibuni. Tutakuonyesha jinsi watu wanavyoishi hapa nchini Ujerumani, na leo naanzia kwenye sekta ya usafiri wa umma. Nitakuonyesha namna tunavyopanda daladala katika mji wetu tunaoishi, mji wa Bonn. Ungana nami na tuwe sote.
Hapa nilipo ni kituoni, kituo cha basi, na hapa ndo nitakaposimama kungoja basi ambalo nitapanda. Mabasi yana namba, kila eneo lina namba yake. Tuseme kama basi la Mbagala lina namba yake, la Kariakoo lina namba yake, la Manzese lina namba yake, ndio mfano wake huo. Kwa hiyo kwenye huu mji mabasi yana namba kulingana na maeneo unayoelekea, na hizi ndo ratiba za mabasi. Kwa mfano hili ni basi namba 610, na unaona hapo vitu vimeandikwa, unaweza usielewe, lakini inamaanisha saa hizi ndo time ambazo basi linakuja. Kwa saa hizi ni saa 3, nadhani nitakalopanda ni basi la saa 3 na dakika 52, au naweza kupanda pia hili ambalo hilo litakuja saa 3 na dakika 42, yoyote kati ya hayo. Kwa hiyo na hichi ndo kituo chenyewe, unaweza kukaa pale kwenye benchi ukasubiri. Na hizi ndo alama za vituo. Ukiona alama hii ujue hicho ni kituo cha basi. Hiyo alama ya H inamaanisha Haltestelle. Haltestelle manake ni kituo. Kwa hiyo hapa ndo nitakaposubiri na basi itatokea upande huu nililokuelekezea. Na lile jengo mbele unaliona. Jamani, huu ni msimu wa baridi, kwa hiyo tunavaa maguo kibao kwa ajili ya kujikinga na baridi. Basi langu hilo naliona linakuja. Ngoja nikae hapa. Okay. Lingine lile linapita. Kwa hiyo nimeshakaa kwenye siti yangu ya basi, safari imeanza.
Nächste Haltestelle: Rheinaue Süd.
Haya ni majengo, maofisi na nyingine ni nyumba za watu, makazi ya watu.
Nächste Haltestelle: Kennedy-Allee.
Na hiyo sauti unayoisikia kwenye basi ni sauti ya spika ambayo inatueleza kila kituo ambacho tunakaribia. Kwa hiyo kama unataka kushuka, unasikia kituo chako kinatajwa, unajiandaa. Na ukitaka kushuka unabidi ubonyeze hii. Mfano ya hii hapa ndo iliyoko karibu yangu, ndo ambayo nitabonyeza nikitaka kushuka. Ziko kila sehemu. Basi jingine hilo, basi kama hili na kile pale kituo, unamwona mtu kasimama yule, kwa hiyo tutasimama pale. Mtu akisimama tu basi bila hata kunyosha mkono, wala huna haja ya kunyosha mkono. Manake kama mtu upo kituoni, basi dereva anapaswa kusimama, na saa ya kushuka unabonyeza tu, dereva anakushusha, hakuna kugombana kufanyaje. Na pia kuhusu tiketi, mimi nina tiketi ya mwezi. Wengi wetu tunakuwa tuna kadi za mwezi ambazo una pesa inachukuliwa benki moja kwa moja. Kwa hiyo unaingia tu kwenye basi, unasafiri unavyotaka bila kukata wala tiketi nyingine.
Nächste Haltestelle: Steublink.
Na watu wengine wanaitumia fursa hiyo ya kwamba unaweza ukaingia na kushuka unavyotaka, hawalipi tiketi, hawanunui tiketi. Yani hana tiketi ya mwezi, hana tiketi yoyote, anapanda bure. Lakini siku wakaguzi wakikukuta, unapigwa faini ya maana. Ila ukiona ndio hivyo, wengine anaweza kukaa miezi, mwaka hana tiketi, kwa sababu anabahatika tu wakaguzi hawamkuti. Kwa sababu kukuta wakaguzi, basi dereva wala hakuna mtu yoyote atakayekuuliza kuhusu tiketi. Hapa ni mlango.
Na hizi ni siti nyingine, halina watu wengi, ile basi refu lakini kubwa, halina watu wengi. Na ule ni mlango, mtu akitaka kushuka dereva anabonyeza, mlango unafunguka, unafunguka, unaingia, unafunguka, unatoka. Ndio ratiba inavyokwenda. Na hiyo ni sehemu ya kuchoma tiketi ikiwa unasafiria na tiketi ya kununua hapo kwa papo. Zipo ambako unanunua kulingana na safari. Ukinunua ndo unachomeka pale, unaingiza, ndo umelipa. Usipoingiza maanake unasafiri bure. Wakikukuta wakaguzi wanakupiga faini. Nimekuja huku nyuma nikuonyeshe basi lilivyo, ndio ulione vizuri. Tumesimama kwenye kituo, tutakaa dakika kama 2, lakini watu wengi wameshuka kwenye hichi kituo. Ni senta ya hii sehemu ambayo nimekuja. Kwa hiyo hivi ndivyo mabasi yalivyo. Wengine wanageukia huku, wengine wanageukia huku, wengine wanageukia vile. Hizi ndo daladala za Ujerumani. Na ni basi refu, lina milango miwili. Mlango mmoja uko kwa dereva, ndo ambao mimi niliingilia. Mlango mwingine upo katikati, huu hapo. Alafu kuna screen ile kule mbele kama unaiona sijui. Mbele kuna kiskrini kinaonyesha vituo na muda ambao mtafika na dakika utaziona hapo. Au pia unajua kituo gani kinafuata. So kama mgeni unasoma tu pale kwenye skrini, unakuta kituo kimeandikwa, kituo ambacho labda unachotaka kwenda utakiona hapo kwenye ile skrini pale mbele. Na pale unapoona pako wazi ni sehemu ya kukaa vigari vya wazee kama huyu, na pia Kinderwagen. Kinderwagen ni vile vitoroli vya kusukuma watoto, vinatumika sana huko kwenye kulea watoto nchini Ujerumani. Ndio kinakaa sehemu ile pale maalum, na mlemavu mwenye wheelchair pia anakaa hapo. Kwa hiyo kama ukiwa umesimama au umekaa hapo, akija unampisha. Ngoja niende nikuonyeshe.
Und Robert Hughes.
Unaona, na alama zimewekwa pale.
Bahn nehmen, oder? Keine Ablesen.
Na skrini nilokuambia ni ile juu. Kwa hiyo tunaingia mjini, eneo ambalo nataka kwenda ndo tumefika. So nimesimama kabisa mlangoni, basi likisimama na mimi nashuka. Ni kama ki city center kidogo. Kuna sehemu kubwa ya mjini na hii ni kama kijimji kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nishafika madukani. Nimekuja madukani, nataka kununua vitu. Na hii ni sehemu ya maduka, center ya maduka ndogo. Kuna nyingine kubwa iko kwenyewe mji city center ya Bonn. Lakini nimekuja hapa kwa sababu ni karibu zaidi. Basi nilopanda lile linaondoka. Lile ndo basi ambalo nimelipanda. Na hizi ni skrini za hali ya hewa mtaani. Unaona hili ni eneo la maduka. Tuseme kama kijikariakoo fulani hivi. Pale Posta zamani kulikuwa kuna duka linaitwa Woolworth. Ile duka lilikuwa linauza nguo gharama, yani walikuwa wanunuzi mle ni watoto wa kina mawaziri na familia zao na vigogo wenye pesa zao ndo walikuwa wanaingia, si wengine tulikuwa tunapita nje tu tunatizama. Sasa mojawapo ya hayo maduka ni hili hapa, Woolworth.
Kama lile lilokuwa Posta, sijui kama bado lipo hadi leo, lakini tofauti yake ni kwamba kule kwetu ni very expensive, yani kuingia uwe na mpunga wa kutosha, lakini hapa ndo maduka ambayo ni cheap, yani ya bei rahisi mno. Ndo kwa hapa Ujerumani ni hili Woolworth. Hicho ndo kilichonishangaza nilipokuja Ujerumani, nilipoona Woolworth nikasema we humu nikiingia maanake ndo makabwela wote tunaenda humu, hatuna neno wenyewe, vitu bei poa. Kwa hiyo ndo hivyo. Na sasa msimu wa huu ni msimu wa baridi, msimu wa sama wa nani mapukutiko sijui unakaribia, alafu kisha sama. Kwa hiyo kunaletwa vitu vipya madukani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipya vimeletwa, vimepangwa hapa. Hii ni show nje kukuvutia ili uingie ukatumie pesa zako hata kama ulikuwa hujapanga. Wameweka baadhi nje, alafu ukiingia ndani ndo kuna vitu vingi. Hiki ni kituo cha basi. Sasa jamani, kwaherini. Mimi naishia hapa kwenye kipindi chetu cha kwanza cha maisha ya ughaibuni. Natumai mtakipenda, mtapenda kuona vitu kama hivi. Andikeni maoni yenu humo kwenye sehemu ya comment. Semeni mngependa kuona kitu gani kingine tuwaonyeshe. Nimeamua kuanza na mambo ya jamii, mambo ya usafiri wa umma. Video nyingine nitaenda kwenye treni nikuonyeshe treni zilivyo na tunavyopanda na nini. Nitakuonyesha kila aina ya usafiri ambao tunautumia hapo Ujerumani. Alafu kisha nitakuonyesha na mambo mengine ya kijamii, maisha tu kwa ujumla, tunaishi vipi, watu wanaishi vipi, system zikoje, tamaduni zikoje. Ndo lengo la kipindi hiki. Tunapumzika na mambo ya siasa. Kwa hiyo kwa heri sana na nafurahi kama umejiunga nami kwenye video hii. Kwa heri.